Yes, niko na kocha Ahmad Ally, kocha mkuu wa timu ya Tanzania Prisons, na hapa tunazungumza mambo mawili matatu kuhusu timu yetu ya Tanzania Prisons kuanzia wakati wa mapumziko, lakini mpaka sasa ambapo muda umekaribia kurudi kwenye ligi. Kumbuka tarehe 12 tuna mchezo dhidi ya KMC saa 8 mchana katika uwanja wa Sokoine. Kocha, labda tungeanza kwa kufahamu hali ya kikosi kwa maana ya wachezaji, fitness au kama kuna injuries na vitu kama hivyo.
Kweli tunashukuru Mungu tangu tumerudi mpaka sasa kwa maandalizi yako vizuri. Kwa mimi kama mwalimu nimeridhika, baadhi ya sehemu naona tunaenda vizuri sana. Hata watu walivyopumzika na walivyorudi haikuwa nani sana kwangu mimi, kwa maana labda tumia nguvu nyingi kuwarudisha kwenye fitness kubwa. Hapana, wako vizuri. Kwa majeruhi mpaka sasa hakuna zaidi na yule mchezaji wa zamani Doto Shabani, lakini wachezaji wengine wote naona wako kwenye hali nzuri kabisa. Naamini kabisa kwa uwezo wake Mungu, jinsi siku zinaenda na maandalizi jinsi yanaenda, wote wakiwepo, basi ni maswali kwangu mimi mwalimu itabaki kwamba ni nani na nani ambao wanaweza wakawepo kwenye mechi ya ambao tunakutana na KMC. Lakini tujaribu kuangalia kwa siku ambazo tumezipata almost wiki mbili na hii ya tatu inaelekea mechi, kuna mapokeo mazuri sana. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviangalia kwenye game za nyuma, mazuri tulikuwa nayo, basi tumejaribu kuendeleza kwa ubora zaidi kwa sababu tunakutana na timu ambazo ziko bora na sisi tunajitahidi sana kuwa kwenye ubora huo. Kingine kwa yale ambayo sio mazuri, kwa maana tunakutana na watu ambao ni bora, basi tuweze kuyaondosha ili yasitupelekee kutokuwa bora zaidi. Nimejaribu kuangalia department zote kwa maana ya kuanzia goalkeeping, center backs, midfield pamoja na watu wa mbele, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaparticipate kwa yale mazuri basi kuyapush zaidi na yale ambayo hayako vizuri kuweza kuwa corrective. Kwa individual pia kuna some errors zipo, jinsi gani ya kuweza kuzicorrect if tuna mpira na kati hatuna mpira. Maandalizi kwa ujumla nikiyachukua kama mwalimu, nimepata wiki mbili at least, nimepata mechi competition mechi mbili za daraja la kwanza na mechi nyingine ilikuwa ni combined tu ya hapa Mwanza. Niliona kwamba jinsi gani ambavyo tunavotoka kwenye mapumziko hatuwezi kuanza na mechi ambayo iko high. Tumeanza na mechi ambayo iko ya level ya chini ili kuona fitness ikoje, lakini kwa mpaka kufikia hapo tukapata maandalizi tena ya karibia 5 days tukajiandaa na kuona sasa tupate mechi ambayo kidogo itakuwa ina competition. Pia tumepata competition kwa mechi ya kwanza tumecheza na TMA pale uwanja wa Jeshini. I think ni TMA kwa sasa iko kwenye performance nzuri sana kwenye ligi daraja la kwanza, na tumeona baadhi ya vitu vizuri kulikuwa tumeviweka kwao, tumeona kabisa fitness ipoje, tumeangalia kwenye tactics, tumeangalia kwenye mambo ya techniques, tumeangalia kwenye mentality. Pia kwa sessions ambazo tunazifanya kwenye video tumeona jinsi gani ambavyo tumeimprove kiasi. Then tukapata siku zingine tena nne kama sio tano za kujiandaa, tukapata tena mechi moja na Ken Gold. Jaribu kuangalia Ken Gold kwa sasa iko timu inaongoza kwenye kundi na muda wote kama inaweza kufanya vizuri basi inaweza ikaingia kwenye Premier. Tumejipima nao pia kuona jinsi gani ambavyo mwendelezo ya yale ambao tulishafanya huko nyuma, sehemu gani ambazo tulifanya correction na kuwa tuko solved kwenye problems na zile ambazo sio matatizo. Kumekuwa na improvement sana sana kwenye kila hizo sehemu. Nimefurahishwa pia kwa hizo matches tumezipata. I think vitu vingi ambavyo sasa tunavifanya kwa hii wiki vinahusiana sana na jinsi gani ambavyo tunakutana na opponent. Tunakutana na timu nzuri, timu bora, KMC. Nafurahishwa kukutana na timu ambayo ina possession games. Kwa hiyo naamini kabisa ili uwe bora, ili tuwe bora, lazima tukutane na hizi timu za aina hiyo. Na jinsi gani tujaribu kubeat ubora wao, ni maana maandalizi. Tumekuwa na maandalizi bora, tumekuwa na maandalizi mazuri. Na hii wiki tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze hivyo, tusiwe na mtu yote ambaye hata kuhusika kwenye mechi kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya majeruhi. Lakini kwa wote wakiwepo, basi inabaki swali kwangu mimi mwalimu kuona sasa nani ambaye anaweza kuingia kwenye mchezo direct. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, management ya prison, staff na sisi pamoja na wachezaji tumekuwa na mwendelezo mzuri kwa haya mapumziko na tumeyatumia vizuri kwa kweli.
Kocha, umewahi kupita KMC. Mechi hii unaipa umuhimu gani au kukutana na timu ambayo umewahi kuifundisha waajili wako wa zamani, unaona kuna mtazamo gani na itakuwa mechi ngumu kwa maana ya kwamba Utakamia, wabongo wanasema utakamia, au unaenda na mtazamo gani against KMC?
Kwanza kabisa niseme kwangu itakuwa good opportunity kwa maana ya KMC. Nimehudumu KMC nikiwa assistant. Hivi nao ni tofauti, sasa niko head coach. Kwa maana ukiwa assistant kuna vitu vingi kwenye timu huwezi kuparticipate sana kama anavyokuwa head coach. Kwa hiyo kwa sasa wameniona nikiwa head, achana na ile nilikuwa assistant. Ndio maana nasema kwamba ni mechi moja itakuwa nzuri sana kwangu na nitajifunza pia sana vitu vingi. Naamini kabisa philosophy ya KMC nafahamu jinsi ambavyo wanaandaa timu, nafahamu, lakini kumekuja wachezaji wengi pale vijana wana hamu ya mafanikio, unaona kabisa wana top level performance. Kwa hiyo na respect kwanza, najua nilitoka pale sasa niko huku, lakini ni sehemu tofauti kwa maana ya kitu kimoja, ni timu za taasisi, lakini taasisi zinatofautiana pia. Walimu ambao walikuwa pale na mwalimu ambaye alikuwepo sasa ni tofauti. Kingine tena, pamoja kuwa ni timu nimetoka, mwalimu ambaye yuko pale ni classmate wangu, tumesoma darasa moja, A license tumemaliza wote pamoja, lakini mwalimu ambaye yuko kwenye top level. Respect kwanza, na heshimu sana KMC, naheshimu sana KMC. Najua itakuwa sio mechi rahisi. Ni tunatafuta matokeo kwa maana ya Prison na KMC, lakini pia kuna KMC na Amadi au na kocha Enzo. Kwa hiyo kuna mechi almost mbili, lakini sisi tumeandaa kwa focus ya mechi moja kwamba tunajua tunakwenda kukutana na timu bora. KMC iko kwenye good performance, kujaribu kuangalia ina wachezaji wengi ambao ni brilliant players. Ina wachezaji kama kina Awesu ambao unaona kabisa ni ball carriers, muda wote wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi kama mwalimu ni funzo kubwa kwangu sana kukutana na timu kama ile. Nitajifunza vitu vingi, naamini kabisa na nimejifunza vitu vingi. Jinsi gani? Cha kwanza mimi na respect wao, naheshimu wao, wako bora, wako kwenye performance nzuri sana hapa nyuma. Ninasema kabisa ni mechi ngumu na ni mechi nzuri pia kwangu mimi kama mwalimu na pamoja na wachezaji wangu, lakini aim ya kwanza ni sisi kuweza kupata matokeo. Jinsi gani tutapata matokeo? Tuna respect opponent ambaye anakuja, whatever kama nilitoka pale au sikuwa pale. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza.
Zimebaki mechi 9 kumalizika kwa ligi, nafasi ya tano pointi, nafasi ya tano, malengo ya timu ya Tanzania Prisons kwenye hizi mechi 9 zilizobaki.
Ya, ni kweli tumebakiza mechi 9. Kwenye hizo mechi 9 tuna mechi 4 away, tuna mechi 4 nyumbani. Lakini kwenye mechi 4 ambazo tuko nazo nyumbani sio mfululizo. Tuna mechi moja alafu then tutasafiri kwenda nje, then tutarudi tena kucheza mechi moja alafu tutasafiri. Kuna baada ya kusafiri tukirudi ndio tutakuja kucheza double match kwa maana ya mechi mbili alafu tumalize. Tumekuwa na malengo ya mechi sisi ya kila mechi tatu tuangalie tunapata nini kwenye mechi tatu. Malengo yetu kwenye hizi mechi tatu, tuna mechi moja nyumbani na tuna mechi mbili away. Malengo sisi ni kuweza kupata at least tukipoteza sana tuweze kupata pointi 7. Kwa hiyo kwenye hizo mechi tumezigawaje? Ziko hivyo kwa maana kama tutapoteza sana basi tupate pointi at least 7 ili tuondoke pale tulipo. Sio kwamba tupo salama, hapana, bado tunahitaji kukusanya pointi ili tujiweke kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo moja ya mechi ambazo ziko mikononi mwetu ni mechi ya nyumbani. Tunaiangalia kwa mapana zaidi. Mangine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini malengo yetu sisi ni mapana zaidi kwa maana ya kuweza kupata point. Hicho ndio cha kwanza. Na kwa mechi za away tunaangalia kwamba tunampa respect mwenyeji. If kama tutakosa 3 points basi tuwe na 1 point. It means kwenye hizi mechi mbili ambazo tutakuja kucheza hapa tukipata 6 points na away hata kama tutapata moja basi tutakuwa tuko kwenye malengo yetu, ndani ya malengo yetu. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo tuko nayo mimi mwalimu pamoja na wachezaji kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukazicheza hizi mechi tatu. Tumezigawa kwenye magrupu matatu. Kwa hiyo kwenye hayo magrupu matatu tumeanza na hili grupu la kwanza, jinsi gani ambavyo tutaenda kwenye huu mwezi kwa hii mechi ya tarehe 12, 17 pamoja na tarehe 29. Kwa hiyo tumezigawa hivyo tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukakusanya point, lakini malengo ni kuweza kuwa self zaidi. Ili uwe self, ina maana unatakiwa kuendeleza mwendelezo mzuri wa kuweza kupata matokeo.
Nashukuru sana.